Ingawa ni ngumu kuelewa, lakini ni rahisi sana ukianza kuyatendea kazi kwamba mimi sitaki kuongea uongo. Si kwa ajili ya kumwambia mtu, yaani useme mwenyewe. Usimsingizie mtu. Kweli huwa haiogopi. Ukikuta mtu anaogopa kuongea, ujue uongo umemtawala mwingi ndani. Kwa sababu kweli ana roho ya ujasiri, anaweza kuzungumza bila kuogopa. Ndio. Ukikuta unakosa ujasiri, basi uongo uko mwingi ndani yako. Maana unaogopa utagundulikana. Kweli ni nguvu inayosimamia sauti ya ndani ya moyo, namna ya kuzungumza. Na ndio maana Yesu alisema, mwitwapo katika mabaraza usiwaze nitaongea nini, usije ukaongea uongo. Msikilize wa ndani, yataongea. Ndiye atakayefundisha ulimi wa mtu useme kila ambacho kinatakiwa. Na ndio maana unapoenda kwenye maombi, unapoanza kuwazawaza, maana yake una uongo mwingine. Kwa sababu unapokwenda kwenye maombi unahitaji wewe nenda, kwa sababu ndani yako kumejaa nguvu za Roho Mtakatifu, yatakuja yenyewe ya kuzungumza na Mungu, kwa sababu haja ya moyo imejificha ndani ya roho ya mtu, si katika akili wala mawazo. Vitu hivi viko ndani ya roho, kwamba mimi nahitaji gari, roho inajua. Mimi nahitaji nyumba, roho inajua. Mimi nahitaji uzao, roho inajua. Nahitaji kuwa na pesa, roho inajua. Naamini ni waraka wa pili wa Yohana. Anasema, mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa na kuwa na afya. Tukiangalia pale, kwa hiyo roho ndio inakuwa ya kwanza kufanikiwa kabla ya kitu kingine chochote. Nitamfikiaje Mungu? Kwa sababu mimi najua kumfikia Mungu ni kuyakaribia mafanikio yako bila kujali mafanikio aina gani. Wengi ukisemea mafanikio wanahisi mafanikio ni kuwa na mali. Mafanikio ya kwanza ni kuwa na nguvu. Mtu yote mwenye nguvu ana mafanikio.